Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu popote mlipo, watu wa mataifa yote, kabila zote na lugha zote, tunawakaribisha katika kipindi kizuri katika chaneli yetu ya Boanerge TV. Kipindi chetu hewani sasa ni Nguvu ya Msalaba kwa Mataifa Yote, na mbele yako ninaye mtumishi wa Mungu tena. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina. Karibu sana Boanerge TV, ujisikie amani ukiwa hapa.
Amina.
Amen. Najua watazamaji wanakuona huko waliko. Wewe ni mtumishi wa Mungu, labda jitambulishe kwa majina tena ili wapate wale ambao hawakuona kipindi kilichopita wapate kukuona na kujua anayehudumu sasa hivi ni mtumishi gani anayekwenda kutupa neno na ushuhuda alionao. Unaitwa mchungaji nani?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu mnaonisikia mliopo karibu na mlioko mbali, narudia tena nasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Shadrack Mshandete Mati. Ni mtumishi wa Mungu ambaye natumika katika kanisa la KLPT, kanisa la Pentekoste Tanzania.
Amen. Lipo sehemu gani hili kanisa kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kanisa hili lipo katika mkoa wa Shinyanga, kijiji cha Didia Luhumbo.
Luhumbo.
Hapo ndipo tunapatikana.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa kazi ya Mungu ambayo anaitenda.
Amina.
Mungu akubariki sana na karibu sana.
Amina.
Umesema una miaka 8 toka uanze huduma hii.
Nina miaka 8 tangu nianze huduma hii.
Amen. Najua Mungu amekutumia katika viwango vya kipekee.
Amina.
Kulingana na ushuhuda tuliouona uliopita.
Amina.
Nadhani tungepata vitu ambavyo labda vilikuwa vimebaki kwenye ule ushuhuda, utuambie mtumishi wa Mungu kwamba yule mtoto mlipoomba kwa mara ya pili,
Amina.
Mungu alimponya au ni nini kilifanyika?
Mtoto yule tulipoomba kwa mara ya pili, Mungu akamponya. Na baada ya kumponya akasema kwamba vita ile ilikuwa sio ya kwako, ilikuwa sio ya mtoto, bali ilikuwa ni vita ya wewe mtumishi.
Amen.
Na baada ya pale tukamwombea mtoto akawa mzima, mpaka sasa yupo na anasoma darasa la 3, yuko hai kabisa.
Amen. Amen. Kwa hiyo ni nini Mungu alichoongea na wewe zaidi? Ni nini, wapi ulikosea kwa wakati huo na majira haya?
Ilipotokea changamoto ile, nilimuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini hili jambo umeliruhusu? Mungu akasema umekosa utii. Kwa sababu akati naanza safari, Mungu alisema nami njiani. Na aliposema na mimi njiani, kwa njia ya usingizi akanipa usingizi mzito, lakini baada ya pale ule usingizi nikauzuia, na baada ya pale nikashindwa kuzuia, nikatulia humo humo kwenye usafiri.
Amen. Kwa hiyo Mungu ulipokuwa katika hali hiyo ya maono, alikwambia, alikupa mambo gani aliyokuagiza? Mungu najua huongea na watumishi wake, na kama ulivyosema aliongea na wewe na ukakosa kutii kile alichokisema na wewe. Alisema nini?
Mungu alisema ufikapo unakoenda ukaombe chumba ulale. Nikatafakari kibinadamu, nilikuwa nimepanda gari saa 12, alafu mahali ambapo nafika ni kama ni saa 1.
Saa 1.
Ina maana kwa kwamba nifike saa 1 asubuhi.
Amen.
Sasa ubinadamu kaingia kwamba hivi kweli yawezekana ufike kwa mwenyeji umwambie nipe chumba nikalale? Kaingia ubinadamu. Nilipofika kwenye ile familia sikuomba chumba nilale. Ina maana kama ningetii ningelala na Mungu angenionyesha jeshi ambalo lilikuwa limenisubiria. Na Mungu akasema kwa kuwa uliposhindwa kutii bado lile jeshi lilikuja ili lipambane na wewe, ila likaona una ulinzi, yani una malaika.
ambao wanakulinda wengi, ila wewe hauombeagi watoto wako. Kwa hiyo Mungu akanipa tena kwamba kumbe siombeagi watoto, naombeaga jamii na wana wa Mungu kama kanisa na taifa kwa ujumla na mataifa, lakini watoto nilikuwa siwaombei. Na penyewe kwangu ikawa ni msaada wa kuendelea kujua kuisikia sauti ya Mungu na kuitii, ili nisije nikaingia kwenye hali ambayo sio nzuri.
Oh, kuna kitu hapa tumejifunza ndugu watazamaji wa Boanerge TV. Unaweza ukawa wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni askofu, ni mwinjilisti, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kumbe Mungu anahitaji sana utii, tuweze kutii neno lake. Kumbe yamkini watumishi wa Mungu walio wengi ambao wanapitia changamoto nyingi.
Amina.
Yamkini wenda wameteleza katika kulifuata neno la Mungu, hawajatii sawasawa na neno la Mungu.
Amina.
Kwa hiyo mambo haya yanawezekana, Mungu huwa anaachilia mapigo kwa watu ambao hawataki kulifuata neno la Mungu.
Amina. Amina.
Una ushauri gani kwa watumishi wenzako ambao wanasikiliza na kutazama chaneli hii?
Nina maneno ambayo napenda kuyasema mbele ya watumishi wa Mungu wenzangu ni kwamba Mungu ametuahidi hatatuacha wala kutupunguka.
Amen.
Lakini neno hili linahusu ya kwamba hatatuacha wala kutupunguka tunapokuwa tunatembea kwenye agizo au kwenye maelekezo yake.
Amen.
Lakini tunapojikuta kwamba tumelihama agizo la Mungu na kuingia kwenye mazoea kwamba Mungu kweli amesema hata niacha, anaweza akakuacha. Ina maana kwamba sisi watumishi kuna wakati tukalitumia neno la Mungu vibaya.
Amen.
Kwa hiyo nawashauri ya kwamba tuwe watu wa kusikiza neno la Mungu na kulitii, hata kama nakwambia ukalale, hata kama umetoka kulala akakwambia lala tena au kaa kwenye utulivu, nataka niseme na wewe ni kumtii ili Mungu asiruhusu mabaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimefurahi sana kukutana na huyu mtumishi wa Mungu. Hili neno tukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, neno la Mungu linasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutuza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi sana wametafuta mpaka heshima kwa nguvu, kwa sababu wameikosa ile heshima ya Mungu. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wanahangaika sana, wameumiza sana akili zao. Wametafuta namna fulani hata ya kupata heshima. Angalia, unapoona mafuta ya upako ni kutafuta heshima. Unapoona keki za upako ni kutafuta heshima ambayo haitokani na Mungu, bali inatokana na nguvu za giza. Watu wametumia vitu ambavyo si vya kimungu ili wapate heshima. Lakini kumbe heshima ambayo tungeipata Mungu ili apate kukutukuza wewe kama ni mtumishi wa Mungu ni pale utakapotii neno la Mungu.
Amen.
Ndiyo maana amesema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Amina.
Yaani tunatakiwa watumishi wa Mungu tusikie kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Anasema kutuza, yaani tukishasikia kwa bidii na tuyatuze yale tuliyoyasikia kutoka kwa Bwana.
Amina.
Na kuyafanya maagizo yaliyofungwa katika lile neno.
Amina.
Kwa hiyo neno la Mungu huwa linakuja lina maagizo. Usipolitii umepuuzia maagizo ya Mungu. Hapo ndipo utapata mapigo na laana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribishe.
Asante.
Una ushuhuda kwa watazamaji wa Boanerge TV ambao wanataka wajue ni namna gani ulianzeje, maana unataka kutueleza jinsi huduma yako ilivyoanza. Basi nikukaribishe kwa neema ya Mungu. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao mlio karibu na mlioko mbali mnaonisikia, nahitaji tukatafakari neno hili kwa njia ya ushuhuda, kwani kuitwa kwa mtu anaweza kaitwa kwa njia nyingi, kwa habari ya kuteuliwa na watumishi au kwa habari ya kujisikia kutumika. Lakini pia kuna wito wa kuitwa na Mungu mwenyewe.
Ule wito wa Mungu mwenyewe unahitaji kutii sauti ya Mungu. Mimi nilianza kusikia wito nikiwa bado mshirika ndani ya kanisa. Nikasikia siku moja, huu ushuhuda sana nikupe kwa ufupi na baadaye utauelewa na baadaye utakujenga. Nikiwa mshirika ndani ya kanisa, alafu kanisani nikiwa shemasi, nikasikia sauti nikiwa nasafiri, niko kwa mguu, nimebeba mfuko, ile natembea barabarani, ile barabara ilikuwa ya lami. Baada ya pale nikaliona kanisa kwa mbali, ile niliona kanisa kwa mbali, nikaingia kwa kasi ndani ya kanisa. Baada ya kuingia kwa kasi ndani ya kanisa, nikapitiliza mpaka madhabahuni kwenye kanisa geni ambalo silijui. Nilipofika kule madhabahuni, nikasikia sauti inaniambia, nimekupa utumishi. Baada ya kwamba ile ndoto nimekupa utumishi, nikiwa kwenye maono nikasikia. Baada ya pale nikashtuka. Lile kanisa lilikuwa juu limepauliwa na pembeni lilikuwa na nguzo. Nikashtuka ni maono yale. Nikamuuliza Mungu, wanifundisha nini? Jibu alikupatikana. Nikaenda kwa mchungaji wangu, nikamuuliza mchungaji kwamba nimeonyesha maono haya. Mchungaji wangu akasema, endelea kukaa kwenye utulivu wa Mungu. Niliendelea, siku ziliendelea, siku ziliendelea. Siku moja kimaisha nikaondoka kutoka Bara Shinyanga kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Nimefika kule nikatamani nianze kuabudu kwenye makanisa makubwa ili kwamba huduma yangu ionekane kwa haraka. Na pia nilienda kwa maisha ili nikipewa nafasi ya kujitambulisha watu wanichukue wanaotafuta wa kufanya kazi. Lakini nilichokishangaa, kila kanisa niloingia sikupewa nafasi ya kujitambulisha. Walikuwa wanajitambulisha watu wenye vyeo, wenye majina makubwa serikalini, wenye pesa. Lakini sisi wapiga kibarua, ila ndani tuna wito, wala hatukupewa nafasi ya kujitambulisha. Kanisa la kwanza nikaabudu, wiki nyingine nikaenda la pili, na kwenye nakuta yale yale. Baadaye nikaamua kukaa nyumbani. Kukaa nyumbani, mwenyeji wangu ananiambia, wewe si ni mlokole, kwa nini hauendi kanisani? Nikamwambia nitaenda. Kumbe moyo nateseka, nikienda kwenye makanisa makubwa sipewi nafasi, wanapewa wenye vyeo na wenye pesa wanaojulikana majina yao makubwa. Baada ya pale siku moja akaniambia pale waka naabudu walokole. Nilipoenda pale nikakuta kuna kanisa moja limezungushiwa wigo, wanapiga makofi na mbao. Na mimi nikaingia mle. Nilipoingia mle nikapewa nafasi ya kujitambulisha, kwa sababu ilikuwa ni kanisa dogo ambalo watu wengi wanadharau makanisa madogo. Kama na mimi nilikuwa nimedharau, nataka lile kubwa kibinadamu. Kama nimeingia mle, nilipoingia mle nikaabudu, nikajitambulisha kwamba nimetoka Bara, ninaitwa Shadraka Mshandete, nimetoka Bara. Sasa baada ya pale nimefika pale, wakanipigia na wakanipokea, akapiga na vigelegele, hata vyombo hakuna. Kuna vimbao wamevitengeneza, wanagongeshaga, wanagongesha, wanagongesha. Baada ya pale mchungaji akahubiri, lile neno likanibariki sana. Ile memeda kubariki, nikamwambia mchungaji na kaneno ka kusema. Mchungaji akasema sawa. Nikasimama. Niliposimama kushuhudia kusema, nikamwambia kuanzia leo mimi nitakuwa mshirika wa hapa. Sasa jiulize kwamba nilitamani akili yangu niingie kwenye makanisa makubwa, lakini sikuiona nafasi. Ila wale watu fulani wao ndio wanaona nafasi. Nikaendelea kuabudu pale, kilichokuja kutokea kama mwezi mmoja wa pili, mchungaji wa pale akaniambia, sasa ndugu, ninaomba, nasikia moyoni kuchague uwe mzee wangu wa kanisa. Nikajiuliza kwenye akili, hivi niwe mzee wa kanisa? Mbona nimekuta watu wengi na mimi nichaguliwe kwa mzee wa kanisa? Nikasema ila Mungu amesema, huyu si ni mtumishi wa Mungu? Mungu amesema. Huu ushuhuda unaomba tuwe pamoja, ujifunze kuisikiliza sauti ya Mungu inaposema na wewe. Baada ya pale kilichokuja kutokea, nikamwambia mchungaji, mimi siwezi kushindana na Mungu. Kilichokuja kutokea pale, tulitumika naye, tulitumika naye. Yule mtumishi alikuwa anapenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, nilikuwa sijui kushuhudia. Akanipeleka kushuhudia na mimi najifunza. Nilikuwa sijui kuhubiri mitaani, akaanza kunifundisha, tunaenda. Baada ya pale kilichokuja kutokea, nikawa na uwezo wa kuzungumza na mtu na mtu. Na pia yule mchungaji akanifundisha kuombea, nikiweka mikono kwa watu, akiweka mikono kwa watu wanafunguliwa, na mimi nikiweka mikono wanafunguliwa. Nikaipenda, nikaona imani yangu inaongezeka.
Nazidi kukua, nazidi kukua. Mchungaji akanipenda, akanipenda sana. Hawezi kwenda kufanya huduma bila kwenda na mimi mzee wake. Kija kutokea nini? Nikasikia sauti inaniambia rudi bara katumike. Nilipomwambia mchungaji wangu, akasema mzee wa kanisa hapana, tutumike hapa hapa. Ndipo pale nakuja kusikia sauti ya Mungu. Yule mchungaji akanitamani sana tutumike kwa sababu tulikabana, tulikuwa vizuri, tulielewana. Kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya pale mchungaji kamwambia akakataa. Hivi na hivi akakataa. Mungu alisababisha changamoto. Nikasikia taarifa za kifo Bara. Kaambia mama nenda. Lakini unapoenda nikikutumia nauli ujue uje. Nisipokutumia nakuja. Nikabaki kumuuliza Mungu. Mungu, unaniambiaje kwa hili? Siwezi kuondoka kwenye madhabahu yako bila kunithibitishia. Siku baada ya pale nikawa nimetulia. Mungu siku moja nikiwa nimelala akaniletea vazi kwenye maono. Lile vazi koti, lile koti aliponiletea akanivika, akaniambia nilipolivaa akaniambia nimekupa utumishi. Ila namaliza kuona yale maono nikamuona mtu mzee, mama mzee wa kanisa wa Bara anamwambia umempa Shadraka hili koti, umempa utumishi. Akasema hamna, hili koti tumioga silitumii sana kulivaa. Baada ya pale yule mama mzee akaanza kumwambia mpe na suruali, wewe uvae suruali avae koti. Akasema hapana, mimi najisikia tu kumpa koti. Kanipa. Nikashona maono, nikasema nini hii? Nimepewa utumishi. Kesho yake jioni naenda kwenye maombi ya kila siku pale kanisani. Na meza maombi, mchungaji ananiambia mzee usiondoke. Ila nataka kuondoka, anipa kamfuko. Kwenda nyumbani kuangalia, nikakutana na koti. Ina maana nilichoonyesha kwenye maono nikakiona wazi wazi. Kilichokuja kutokea nini? Nikaendelea kuomba. Siku naendelea kuomba, Mungu akanionyesha sasa natembea kwenye barabara ya reli. Nikakutana na familia ambayo iko kwenye msitu wa migomba, ila yule mtu ana watu wengi sana. Kufuatilia kumbe ni kwa mganga wa kienyeji. Niliingia na hasira, hasira ya Roho Mtakatifu. Sikuwasalimia, nilianza kuwahubiria maneno ya Yesu. Ile na wahubiria wale watu wamejaa kwa mganga wa kienyeji. Walimpokea Yesu, nikawaambia mlio tayari mnifuate. Familia yote wakanifuata. Yule mama akasema hivi nyinyi mna akili? Mtu amjua alikotoka na akaenda mnamfuata. Mungu ananiambia nitakuwa pamoja na wewe. Naongelea wito wa kimbingu, sio wa kuteuliwa aiza wa kujisikia.
Amen.
Mungu akasema nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Basi baada ya pale nikaona safari yangu ina kibali. Nilipomwambia mchungaji akanikatalia. Baada ya pale Mungu akazalisha mgogoro mwingine bara. Rafiki yangu akaugua, akachanganyikiwa, akana tupa nguo. Akamwambia mchungaji, kuna rafiki yangu ameugua. Mungu hutengeneza njia yoyote ya kukutoa sehemu yoyote kama yanavyotaka. Kupitia hilo mchungaji akaniambia nenda kamuone. Nilipoenda nikawa natamani ile imani aliyonifundisha mchungaji na kuwabandika mikono na watu wanafunguliwa. Nilipofika rafiki yangu nilibandika mikono na kumuombea na kumfundisha masomo ya imani. Baada ya pale alifunguliwa. Wito kafika. Sauti ikaja sasa ya kwenda kutumika. Nilipoaga kanisani wakanithibitisha, wakanipa barua ya safari kwenda kuanza kazi ya Mungu. Kijiji kimoja kinaitwa Didia Ruhumbo, mkoa wa Shinyanga. Niliondoka mimi na familia yangu, ijapokuwa kulikuwepo misukosuko, nikaondoka. Nilipofika pale sina hela hata ya kulipia chumba. Nilipofika pale sina mahali pa kuabudu. Nilipofika pale ina maana kwamba hata chakula ni shida. Kitu nilichokifanya, niliamini neno. Mungu aliniambia nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha. Nikawaomba kanisa mama, wakanilipia miezi 3 kachumba kasingo shilingi 5,000 5,000. Nikaanza kufanya biashara ya kuuza ndizi na toroli. Jina langu mitaani nikaanza kuitwa Ndizi. Ndizi. Mungu akamtumia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mlevi, alafu ana ushuhuda mbaya. Akaniita, wewe Ndizi. Nikaenda na toroli langu, nimefika pale. Akaniuliza yule mtu, wewe ni Ndizi? Nikamwambia ni kazi ninayoifanya ndio inanifanya niitike Ndizi, ile ni kazi ninayofanya. Akaniambia wewe si mtumishi wa Mungu? Nikasema ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia huna imani.
Ungekuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye imani, usingekubali kuitwa ndizi. Unamdhalilisha Mungu. Wewe ni mtu mkubwa sana. Amelewa na shati ametupa. Na aliponiita watu wakakusanyika wengi. Walipokusanyika wengi sasa wanaambiwa nini huyu mchungaji? Akaniambia sina imani. Nikamwambia nina imani, natafuta maisha. Akasema wewe unaowafundisha unawadanganya. Nataka nikwambie kuanzia, ananipa mamlaka, kuanzia leo nisikuone unatembeza ndizi. Na hapo nina ndizi 200 nataka niziuze, zikiisha ndipo wapate kula nyumbani. Faida ya ndizi moja shilingi 20. Ndizi 200 nipate shilingi 4,000. Alafu mlo wa siku moja. Na kesho ni sasa nimeambiwa nisikuone na ni mkorofi, ukilazimisha na kushughulikia. Sasa nikabidi ni akata ananiambia, nikasikia moyoni yale maneno yanapiga, yanaumiza. Kwa kuwa yanaumiza, hofu ikaingia. Akaniambia nimemaliza, rudi nyumbani. Nilichukua mkokoteni nikarudi nyumbani. Namkuta mama mchungaji, mbona umerudi? Namwambia nimekutana na Mungu. Sisemi na mlevi, na Mungu. Nikaliweka toroli pale nyumbani, nikaenda kutafuta sehemu ya mwingiliano wa watu kama hivyo niambie huyo mlevi. Kaniambia tafuta sehemu ya mwingiliano, weke kichanja, weka ndizi zako, kwa imani yako, mwambie Mungu alete wateja. Na kweli nilifanya vile. Ile ninarudi nyumbani jioni kutoka tafuta eneo la kuweka biashara, nikakuta ndizi zimeisha nyumbani. Nikasema, eh. Kesho yake sasa nikaenda kununua ndizi na kupeleka pale. Kwenye pale nilipotafuta, nikaweka ndizi 200 nikaondoka, mwachia mama. Yeye narudi jioni zimeisha zote. Mama akasema tuweke na mkaa, tukanunua na mkaa, debe moja weka mafungu mafungu. Jioni umeisha wote ni mkaa na ndizi. Mama akasema tuweke na mandazi, akanunua ka kilo kamoja kaunga wa ngano akatengeneza, jioni yameisha. Baadaye nikamwachia mama hiyo ofisi. Nikaanza kwenda kupiga vibarua. Huu ni ushuhuda ambao unaweza kujenga na kutokukata tamaa katika kutii wito wa kimbingu.
Amen.
Baada ya pale nimeendelea vile vile kufanya kazi, naenda kusaidia fundi kuwapa matofali. Ikifika saa 9 wananiachia. Baada ya pale naenda kutembea nyumba kwa nyumba kushuhudia. Mama anaendelea. Kilichokuja kutokea, nikaendelea hapo sasa nashuhudia nyumba kwa nyumba, nikihubiri habari za ukombozi, sio za dini. Nikiwafundisha watu na kuelekeza faida ya kumpokea Yesu. Wenye shida walimpokea na Mungu aliwafungua. Nikaanza ibada kwenye mwembe, mti wa mwembe. Na kabla ya kwamba nianze ibada kwenye mti wa mwembe hapa hapo, nilianza na mawe. Wale nilikuwa nawashuhudia kwenye nyumba wasema ndio, ila hawaji. Kama hawaji kinatokea nini? Tunaweka mawe. Tunasema haleluya, haleluya. Tunahubiriana mawe. Lakini kadri zilizozidi kuendelea, watu walianza kuja pale kwenye mawe, kwenye mwembe. Siku zikaendelea. Baada ya pale tukatafuta boma, tukafunika turubai juu, tukaendelea, tukaendelea. Siku zimeendelea. Nikakutana yule mlevi tena. Akaniita, akaniambia wewe, njoo hapa kwenye baa, ni mlevi na ana baa yake. Njoo mchungaji hapa. Nikaenda. Akaniambia ingia humo kwenye baa, chukua soda. Kinywaji unachokunywa. Nikaingia kwenye baa. Nikaingia nikachukua kinywaji changu kutoka pale kwenye kibaraza. Nikaweka, ambia rudi, nikachukua tena glasi. Nikarudi. Nikaenda kuchukua glasi. Akaniambia, hivi wewe una akili? Unakuja kwa waovu ukae nao. Wewe hauna akili wewe. Nikamwambia si umeniita, hata waovu ni wa Mungu. Ndio maana nimekuja na Mungu anawatafuta nyinyi, namwambia vile. Kaniambia sasa sijaona mchungaji kama wewe. Kilichotokea nikamwambia kwamba ulikuwa unanijia nini? Akasema nataka niwashauri wachungaji. Acheni kufanya mamikutano ya injili, jengeni makanisa. Nikamwambia kwamba hatuna uwezo wa kujenga makanisa, najiongelea mimi. Niko kwenye maturubai, alafu yale maturubai yamechanika chanika. Lakini mikutano ya injili naleta kwa sababu si ni wito, ila jengo hamna. Akaniambia mtapata washirika wale waliochoka kama nyinyi na mazingira. Hivi mtu ana hela zake kaza aje kukaa kwenye maturubai pale, apigwe jua. Anaenda kwenye kanisa iliyojengwa, jenga kanisa. Nikamwambia sina, hatujapata uwezo. Akarudia tena kuongea neno, hauna imani. Ungekuwa na imani na Mungu ambaye amekuita, ungeanza kujenga. Hilo Neno ikaniumiza, yakaanza kunichanga maneno. Akasema sasa msitarajie mtapata washirika, anzeni kujenga kanisa. Niliondoka yale maneno, ilikuwa Jumamosi, Jumapili nilitangaza kanisani nikiwa na washirika wanne. Alafu hawana uwezo hata wa kutoa 5,000 5,000. Nawaambia tunajenga kanisa, alafu tunapaua bati. Itakuja kutokea nini? Akawepo mshirika mwenye uwezo. Anasema mchungaji, nataka kuwafukuza hawa watu. Hawa watu wenyewe hawana uwezo, ndio wanatarajia kusaidia. Uanzishe mchango tena wa kujenga kanisa, acha. Nikawa moyoni amani ikakosekana. Nilianza kufyatua tofali mimi. Nafyatua tofali, na ilipofika wiki iliyokuja inayofuatia nikajikuta nimefikia tofali 1,000. Nikaanza ujenzi. Jengo limeisha, hakuna bati hata hili. Mvua zikaanza kunyesha. Mvua zikaanza kunyesha. Nyumba zile zinaanguka. Nilianza maombi ya kumdai Mungu kupitia yule mlevi aliniambia sina imani. Niliomba, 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 kimya. Baada ya pale, nataka msikilizaji wangu unayesikiliza ushuhuda huu ukujenge, ukufundishe wito wa kimbingu unahitaji kutii sauti ya Mungu.
Amen. Basi tutaendelea tena. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji wa Boanerge TV. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huu, alafu tutaendelea tena kwa kipindi kijacho. Baba muumba mbingu na nchi, tunalibariki jina lako lipitalo majina yote. Ninasema asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba kwa mataifa yote. Tazama Bwana, mtumishi wako amekuwa akitoa neno na ushuhuda kwa ajili ya watu ili kuwatia nguvu. Ninaomba Bwana ushuhuda huu ukapate kuwajenga. Kuna mtu ambaye Mungu umeweka wito ndani yake, lakini amekuwa hataki kusikia sauti yako na kutii na kuyatuza yale maagizo yako. Ninasema asante kwa ajili ya neema yako na kibali ambacho umempa mtumishi huyu ili aweze kushuhudia hata sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amina.
Amen.